Ibara ya 4 na marekebisho ya serikali na marekebisho ya Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeleta marekebisho lakini kulikuwa kuna makosa ya kiuchapaji, kwa nitaomba nieleze concept alafu waziri anijibu kama ifuatavyo. Mapendekezo yangu yalikuwa kwenye clause 4 kwenye ibara ndogo ya 6, isomeke hivi: by inserting the words as stipulated in the National Development Plans after the words National Development Priorities. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma hapa mapendekezo ya serikali ambayo ameongeza kifungu kingine, yalikuwa yanasoma kama ifuatavyo: Provided that the potential public-private partnership projects complies with the national development priorities. Sasa mimi haya mabadiliko nikiyajumuisha itasoma kama ifuatavyo: Provided that the potential public-private partnership project complies with the national development priorities as stipulated in the national development plans. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimependekeza hili kwa sababu nchi yetu imekuwa ama inakuwa guided siku zote na mipango ya taifa ambayo chama chochote kikiingia madarakani kinatakiwa kiende na hiyo vision pana ya taifa. Sasa haya mabadiliko ya waziri yakiachwa kama ilivyo, inakuwa haina instrument ambayo ina link zile priorities za kitaifa. Kwa mimi mapendekezo yangu ni madogo tu, ni kulink hizo priorities ambazo waziri anazisema, lakini ziendane sambamba na plan, mpango wa taifa ambao basically huwa anausimamia yeye, na mpango wa taifa umeeleza kwa kina tu mambo mengi ambayo ni kipaumbele cha taifa, lakini sasa uanzaji wa utekelezaji ya nini kifanyike kinategemea na zile priorities ambazo zimekuwa provided within. Kwa hiyo mwenyekiti, mapendekezo yangu yalikuwa yanapendekeza hivyo.
Serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikiliza vizuri Mheshimiwa Halima Mdee, lakini serikali tunaomba ibaki kama ilivyo kwa sababu ifuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, development priorities za taifa lolote lile huwa ziko ndani ya mipango ya maendeleo ya taifa hilo. Kwa hiyo unapotaja development priorities tayari umeshaigusa mipango ya maendeleo ya taifa husika. Kwa hiyo ndicho Mheshimiwa Mwenyekiti, kuirudia tena kuongezea na development plans kama anavyosema itakuwa ni marudio. Kwa hiyo mimi na mshawishi Mheshimiwa Halima akubaliane na mapendekezo ya serikali kwa sababu priorities zetu ziko kwenye mipango yetu ya maendeleo.
Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba wachangiaji waniunge mkono ama wachangie hii hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiliza majibu ya waziri. Labda niseme hivi. Hoja hapa ni hivi kwamba kuna shida ambayo imekuwa ikijitokeza ambapo anapokuja kiongozi ama anaweza kaja kiongozi yeyote akabadilisha badilisha vipaumbele. Hiyo ndio hoja hapa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumza juzi hapa, kwa mfano kuhamia Dodoma. Ukiangalia ule mpango wa miaka 5 haimo, lakini amekuja Mheshimiwa Magufuli amependezeshwa na kwa kadiri anavyoona inafaa akadumbukiza, lakini ukiangalia ile mpango wa taifa wa miaka 5 haimo, wala mwaka mmoja haimo.
Halima, umeshaeleweka, umetoa hoja.
Haimo. Kwa hoja yangu hapa ni simple kwamba tunakubaliana kimantiki kwamba kuna vipaumbele vya taifa, tunakubaliana kimantiki, lakini lazima turejee ile instrument. Ni kitu kidogo ambacho ninaona kwamba tunakicomplicate unnecessarily.
Mheshimiwa Halima, nimeshakuelewa. Hoja yako ishakuelewa na serikali wamekujibu.
Kwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe ama wabunge wenzangu wachangie hii hoja, labda itaeleweka.
Toa hoja.
Naomba kutoa hoja.
Asante. Mheshimiwa Mtolea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwingine tunavutana kwa vitu ambavyo viko very clear. Kinachotuongoza kama taifa ni mpango wa maendeleo wa taifa na sio vipaumbele vya taifa. Vipaumbele vinachaguliwa kutoka kwenye mpango. Kwa hiyo tunachotakiwa kukitunza, kukitaja kama instrument ambacho mtu yoyote akiingia madarakani atakifuata ni mpango wa maendeleo wa taifa. Sasa ndani ya mpango ndio mtaweka vipaumbele vyenu. Uanze na cha mwisho, uanze na cha tatu, uanze na cha nne. Hiyo ndio inakuwa matter of choice ya waliokuwa madarakani wakati huo. Sasa hatuwezi tukauacha mpango eti tutangulize vipaumbele. Vipaumbele vya taifa vitoke kwenye mpango. Na ndio hoja ya Mheshimiwa Halima hapa. Na nilifikiri wakati anasema hapa, nilifikiri serikali itachukua kama typing error wakati wanaandika, lakini nalo linakuwa jambo la kujadiliana. Sioni kwamba tuna haja ya kuvutana katika hiki.
Asante Mheshimiwa Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Takwa la mpango wa taifa ni la kikatiba. Tunapoanza bunge tunakuja wote kwa pamoja hapa baada ya kumaliza chaguzi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha anatushirikisha wote hapa, tunachambua kwa pamoja kama wabunge, tunaandika na tunatungia sheria kutekeleza mpango huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Halima anachokisema, pamoja na mawazo mazuri hayo ya serikali, Mheshimiwa Halima anasema lakini ibind kabisa kwamba hivyo vipaumbele lazima vicomply na mpango wa taifa. Ni jambo dogo ambalo ni kuweka tu mstari ambao hamtapungukiwa chochote serikali. Kwa hiyo ningeomba ili yoyote anayekuja, isiwe kila siku tunaamka hapa mtu anaamua asubuhi mimi priority yangu ni hii, ni hii. Alazimishwe yoyote kwamba atakapoingia kutekeleza mpango wa taifa ajue kwamba anakuwa binded na mpango wa taifa, alazimishwe yoyote atakayekuja. Kwa hiyo itakuwa ni instrument itakayotusaidia sisi sote kwa pamoja. Ningeomba waziri akubaliane na hili.
Asante Mheshimiwa Simbachawene.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani tatizo hapa ni lugha na tafsiri ya kimaudhui. Ukienda kwenye mtizamo wa kawaida, ukisema mpango kwa maana ya national plans ni mpango mkubwa, yani mkubwa sana, lakini priorities ziko listed kwenye huo mpango mkubwa. Na mpango wa maendeleo kwa maana ya development plans hazitekelezwi na PPP peke yake, zinatekelezwa kwa njia nyingi. PPP ni sehemu mojawapo ya kutekeleza huo mpango. Sasa unapozungumzia PPP kama sehemu mojawapo, lazima ililai kwenye priorities, na priorities zinabadilika kulingana na mazingira. Leo unaweza ukawa na priority hii, kesho ikabadilika kutokana na situation ambayo haikutarajiwa pengine. Kwa hiyo priority inaweza ikabadilika. Mpango ni mpaka tena urudi upitishwe. Kwa hiyo mimi ninachosema, kwa sababu shughuli ya PPP ni ya waziri ya kila siku, yani akiamka hivi zimekuja zimekuja, lazima adili na priority. Ikiwa ni mpango, itabidi tuwe tubadilishe hapa mpango. Sijui tumeelewana jamani? Naamini mmenielewa.
Asante
Asante sana.
Dr. Nagu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru tena kunipa nafasi. Kwa maoni yangu mimi, mpango wa maendeleo wa miaka 5 sio sawa na kipaumbele, hauwezi kuwa sawa na kipaumbele. Na vile vile vipaumbele vinabadilika kila wakati. Kwa hivyo mimi na hata kwenye hii clause hapa au kwenye subsection hii hawajasema tusizingatie mpango wa maendeleo. Kwa there is nothing like that kwamba tusizingatie mpango wa maendeleo, ila wamesema kwamba PPP iende kwa development priorities. Na mimi nafikiri hii ni muhimu sana. Kama hatutakwenda kwa vipaumbele, watu watakuja kufanya mambo yao wanayotaka kwa mipango yao na sio kwa vipaumbele yetu.
Asante serikali.
Kwa hiyo naomba hii ibaki kama ilivyo kwenye mswada wenyewe.
Serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nawasihi sana waheshimiwa wabunge, mimi naomba sana ibaki kama ilivyo, kwa sababu kuna sababu za msingi. Tulipopata tetemeko Kagera, shule yangu ya Ihungo ikaanguka, haikuwa kwenye mpango, Lakini ilikuwa ni lazima tuende tukajenge ile shule. Lakini vivyo hivyo, si ndivyo? Nchi nyingine madaraja yamebomoka, unafanyaje? Subirini. Ndio maana bado ibaki priorities. Lakini sio tu hivyo, Dodoma, jamani, mapato ya nchi hii 85% yanatoka Dar es Salaam. Tulishakubaliana tutengeneze growth poles nyingine za nchi, na Dodoma ni mojawapo. Sasa Dodoma inagomba kwa sababu gani? Na wasihi sana waheshimiwa wabunge, tuishie hapo, ibakie priorities za taifa. Hakuna mahali kama Mheshimiwa Nagu anavyosema ambapo tuna ignore mpango wa maendeleo wa taifa.
Asante Mheshimiwa Halima, funga hoja yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu kama haya ndio anifanya niseme ndio maana nchi yetu tuko hapa. Yaani kumbe kama nchi hatuna vision wala hatuna mission. Niulize swali jepesi. Hivi kati ya mpango na kipaumbele kipi kinaanza? Kinaanza kipaumbele au kinaanza mpango? Seriously? Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima unaweka mpango. Ndani ya mpango ndo kuna vipaumbele. Sasa nikijibu hoja ambazo sisi zimetoka wapi? Kwa mfano, kwani spirit ya kuanzisha kuna hoja Mheshimiwa Simbachawene amesema sijui National Development Plan sijui na PPP ni vitu viwili tofauti. Ni hivi mnatuambia kwamba mmeanzisha PPP kwa sababu mmejua serikali hamwezi kugharamia huduma kwa wananchi ndani ya muda. Kwa mnahitaji msaada. Kwa ndani ya ule mpango mpana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna deficit.
Mheshimiwa Halima, funga hoja yako. Ushaeleweka, funga hoja yako.
Kiti, naomba niseme kitu kimoja kwamba dhamira ya kuomba nyongeza wala sio kubadilisha fikra za serikali, kuomba nyongeza kwa ajili ya kujisaidia taifa tuwe na continuation ya mipango yetu ili tuweze kuitekeleza kwa ufanisi, na bila kuwa na continuation. Ndio maana leo utasema kilimo kipaumbele, kesho nakuja unasema kipaumbele.
Mheshimiwa.